E bana, kama wanavyosema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. E bana, katika dini la Elie Mpanzu ni hatari sana. E bana, mimi naitwa Jebison Paul. Ukijaribu kucheki kwa wale wapenzi wote wanaoifuatilia jebisonpaultv, mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikikupatia information nyingi sana kuhusiana na huyu mwamba Elie Mpanzu. Lakini kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya KRC Genk haijalizishwa na kiwango cha winga huyu Elie Mpanzu katika majaribio aliyoyafanya kwa muda wa wiki 2.5 na hajasajiliwa bana. Mpaka sasa Elie Mpanzu ni mchezaji huru, yani free agent, na hana ofa yoyote mezani kwake baada ya kuzikatilia mbali zile ofa za klabu ya Simba ambazo walikuwa nazo. Lakini atarudi wapi? Anarudi katika klabu yake ya huko AS Vita, ambapo pia na wao walikuwa wanamhitaji kuendelea kubaki naye, ila tu tamaa ya pesa iliyowafanya waweze kumwambia akafanya majaribio huko KRC Genk, kwa sababu alikuwa ameahidiwa endapo akifuzu mambo yatakuwa vizuri. Lakini sasa baada ya kufuatilia taarifa hizi kutoka nchini huko Kongo bana, wao wanakanusha kuhusiana na taarifa hizi kwamba mchezaji wake bado hajavipimwa, kwamba kiwango chake kimeridhishwa ni kizuri, lakini kuna vitu havipo sawa. E bana, taarifa kutoka Kongo zinasema Elie Mpanzu hakufeli majaribio KRC Genk, bali kigezo cha umri ndiyo sababu ya KRC Genk kuachana nayo. Wanasema Elie Mpanzu hakutaja umri wake halisi. Matarajio ya KRC Genk ni kuwa umri wake mdogo anaweza kuwasaidia kwa muda mrefu. Baada ya kugundua kuwa umri sio sahihi kama alivyoambiwa, basi wakaamua kuachana na mpango wa kumsajili. Bana, hii ni moja kati ya issue ambayo ni ya muhimu sana, ambapo kwa vilabu vyetu vya Afrika bana wamekuwa wakidanganya umri sana sana, na hii inaniuma sana mimi mchambuzi kama Jebison Paul. Hapo unaweza kuona mwamba ameshindwa kufuzu vipimo vya umri kwa sababu wale wenzetu huko nchini Ulaya wao wana vipimo kabisa, yani unaingia kwenye mashine na kuangalia miaka yako, ukidanganya bana unajulikana. Kwa hivyo Elie Mpanzu bana, issue yake inaibuka baada ya kudanganya umri, baada ya kuona hawa watu wa KRC Genk waliona ukijana kutokana na umri wake akija katika klabu yetu atafanya makubwa sana, ila baada ya kumleta katika klabu hiyo sasa kufanya vipimo ikaonekana bana ujamaa umri wake kidogo ni changamoto. Kwa hivyo wameamua waachane naye. Kwa hivyo anarejea. Kumbuka yeye mwenyewe hakutaka kwenda huku, ila management yake ndio ilikuwa inataka kumpeleka kule. Lengo lake lilikuwa ni kucheza ndani ya klabu ya Simba yeye kama yeye, na aliweza kuongea kwa uchungu kwamba anahitaji klabu ya Simba, lakini anapishana na gari ya mshahara, huku klabu ya Simba tayari imekamilisha usajili wa Leonel Ateba, lakini ni muda mfupi tu vipimo vyake vimeshindikana. Lakini klabu ya Simba kwa sasa naona wanaweza pia wana nafasi pia ya kusajili, lakini naona kama muda umeisha, ila nahisi dirisha dogo pia inawezekana ni pendekezo jipya la mwamba akajiunga na wekundu Msimbazi. Kwa hivyo kwa sasa mimi naona huyu mwamba kidogo amejichanganya sana. Kumbuka baadhi ya nyota ambao pia madili yao yamefeli sio huyu huyu tu. Kumbuka Lameck Lawi pia ameenda katika klabu hiyo hiyo ya KRC Genk. Inaonekana kuna shida kidogo katika upande. Yeye alifuzu vipimo vya umri na nini, lakini kidogo hatujui, ila sasa kiwango chake pia hakikulizishwa. Wachezaji wanavyorudi kule hatujui ni nini kinachotokea. Kidogo wao wanaficha, wanasema hajafuzu, hajalizishwa na kiwango chake. Ila ukweli wa halisia ni kwamba kuna issue ya umri waga wanadanganya. Sasa miongoni mwa nyota pia ambao hawajafanikiwa kufuzu pia alikuwa ni nani? Huyu nani alikuwa ni Kibu Denis ambaye pia alienda huko Ulaya katika klabu ya Kristiansand, na yeye pia alifeli vipimo, kwa hivyo ikambidi aweze kurejea. Basi hii inamtokea tena Elie Mpanzu.